Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqa'il wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Al-aya. Wassalatu wassalamu ala al-habibi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alqa'il ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Al-hadith. Wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Wajibu wangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila hii ya kuwa nanyi katika wakati huu ili kuzungumza nanyi maneno ya dini. Jambo kubwa hili. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana, na yeye ametuahidi kwamba tukiwa na kawaida ya kushukuru neema zake atatuzidishia. Pamoja na kushukuru tu, lakini bado ni muombe ziada ya kuweza kupata fursa kama hii ya kuzungumza nanyi juu ya kalima linalohusu dini. Namshukuru Mungu sana. Lakini pia nawajibika kuwashukuru viongozi wa msikiti huu ambaye inaonekana wamejipanga, na athari ya kujipanga ni hichi kinachoonekana. Mahala kama watu wamejipanga huwa wanaonyesha athari. Ile athari utajua kwamba hapa wamejipanga. Kwa nawashukuru sana ambao ndio wamekuwa ni sababu ya mimi sasa kuwa mbele yenu. Nawashukuru sana. Na tumeambiwa sisi, aliyekufanyieni jambo jema mlipeni, na kama hamkupata cha kumlipa muombeeni Mungu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuombea Mungu viongozi hawa, Mwenyezi Mungu awape kheri za dunia na kheri za akhera. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru nanyi kwa sababu kule katika matelevision ni rahisi kusema, kwa sababu wale watu unawaita tu kwenye akili, huko nao pale unawajengea taswira tu, taswira mpaka mwisho unamaliza. Lakini hapa unawaona wale wenyewe. Kwa hapana shaka hapa ambapo unawaona wenyewe utulivu wako ni mkubwa zaidi kuliko pale ambapo unaongea nao kwa hisia, hata huwajui kama wamenuna, wanacheka, wamefurahi au vipi, inakuwa tabu sana. Kwa hiyo nawajibika kuwashukuru sana kwa sababu wenyewe ni sehemu ya kukamilisha muhadhara huu. Mwenyezi Mungu awalipe nanyi kila la kheri. Nimshukuru sana Sheikh wangu Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, ambaye kwangu mimi ndio kama tawasuli yangu. Sasa siwezi kuiacha hiyo kwa sababu ninazo sababu nyingi za kufanya hivyo. Kwa hiyo namshukuru na kumwombea Mungu huko aliko, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri na amsamehe makosa yake na amuingize peponi. Ya Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, anwani ya mada, kwa nini ibada zetu hazituletei athar? Kwa nini ibada zetu hazituletei athar? Lengo la mada hii ni mimi na nyinyi kila mmoja kujipa muda wa kuitafakari ibada yake aliyoifanya, aione, je, inamletea athari? Yani imembadilisha au ina dalili kwamba ibada yake imekubaliwa? Kawaida ukifungasha kitu, ukitaka kwenda nacho mahala kukitumia, Huwa kile kitu we mwenyewe unakipekua kukiona kama kinafaa, ili kisije kuwa hakifai baada ya kufika kule. Unakitafiti mwenyewe ili ukipime kama kinafaa, ili ukienda kule huna wasiwasi nacho, ibakie tu huruma za Mungu, lakini kile kitu ni kisafi unacho. Kwa lengo la mada hii ni kutaka kila wakati tuwe tunakumbushana kuzitafakari ibada zetu na kutoa vipimo vya ibada zetu, kwamba hii ibada yangu ambayo mimi ninaifanya, nataraji kwa ibada hii kupata 1, 2, 3. Je, ibada hii yenyewe iko safi? Ukishatafakari wewe mwenyewe sasa, alafu ndio unamwambia Mungu, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Lakini baada ya kuwa safi, huwezi ukaomba dua Mungu apokee ibada wakati ile ibada wewe mwenyewe hujaifanyia utafiti. Kwa lengo la mada hii ni mtu kila mmoja katika upande wake wa ibada aweze kuipekua ile ibada yake, kuichunguza na kuiona kama ibada hiyo sasa inaweza ikamtosha kwenye hilo ambao akaambiwa awe nalo. Ibada ni nini? Na athari ninayokusudia mimi ni nini? Alafu tuumize akili. Je, tunazo hizo athari au hatuna hizo athari? Sababu mtoa mada huwa anajenga dhana. Ile dhana inaweza kwenda sambamba na wale wapokeaji, inaweza kwenda tofauti na wapokeaji. Ibada ni nini? Athari ni nini? Je, ni kweli sisi ibada zetu hazina athari? Kwa maoni yangu mimi ni kwamba wengi wetu ibada zetu hazina athari. Je, sababu nini? Kwa nini ibada zetu hazituletei athari? Hapo ndio mahala pa muhadhara huu. Ibada Mwenyezi Mungu ameiamuru, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Kwa hiyo Muislamu kuabudu ni agizo. Muislamu kuabudu ni agizo, sio hiari, lazima aabudu. Sasa habari ya taarifu kwamba je, ibada kwa nini nini? Kuabudu lazima aabudu. Je, ibada ni nini? Al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu. Ibada ni jina, jina ambalo ni lenye kukusanya yote anayoyapenda Mungu na kuyaridhia. Hayo yawe ni maneno, sababu ziko ibada unatamka, yawe ni matendo, ziko ibada unafanya. Hayo maneno na matendo yako albatina wadhahira, yako ya ndani na yako ya nje. Nini athari? Athari katika ibada ni faida anayoipata yule mfanya ibada kwa hapa duniani. Akhera ni kupata ujira, kuingia peponi, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Lakini hapa duniani yule mwenyewe mfanya ibada kuna faida anayoipata, na Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa ufalme wake ameamua kutuwekea athari za kidunia juu ya ibada zetu ili tuanze kuzipima wenyewe kabla hatujaenda kule tunakozipeleka. Na hii ni huruma ya Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa ibada ni jina la yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia na kuyapenda, yako mengi. Kuna ibada ya kuwatendea wema wazazi, na ibada ya kumlisha maskini, kuna ibada hata ya kuondosha uchafu barabarani, kuna ibada hata ya neno jema. Lakini Mimi nataka nizungumze leo juu ya ibada hizi nne tu: swala, zaka, swaumu, hija. Kwa nini tunazifanya na zenyewe zinaonekana zinayo athar, lakini sisi zile athari hatuzioni? Kwa nini? Tutazame sana hizi athar na kila mmoja ajitafakari mwenyewe. Balil insanu ala nafsihi basira, mtu mwenyewe ni mjuzi kujijua mwenyewe. Ndio maana mwanadamu akikaa akatafakari mwenyewe jambo, mwanadamu huwa analielewa zaidi. Na ndio maana mwanadamu kuna jambo anaweza akalikataa hadharani kwa ule ubinadamu tu, lakini akiwa faragha akalikubali. Kwa pia namna ya kutafakari hii, kila mmoja atafakari akiwa peke yake. Tuiangalie swala ilivyo, tuangalie athari ya swala, tuangalie athari hiyo tunayo na nini tufanye sasa. Swala ni nini? Swala ni maneno na vitendo maalumu ambavyo vinaanzwa kwa takbira, vinamalizwa kwa salamu. Ndivyo wenzetu wataalamu walivyoisema swala. Swala ni nini? Swala ni maneno na vitendo ambavyo vinaanzwa kwa takbira, vinamalizwa kwa salamu. Ile Allahu Akbar ndio ameshaingia kwenye swala. Assalamu alaikum ndio katoka hivyo. Swala ni ibada ya wajibu kwetu Waislamu. Wa aqimu swala, hiyo ni amri. Nasimamisheni swala au swalini. Swala mbali ya kuwa ni ibada, Mwenyezi Mungu mwenyewe ameichagua swala kuifanya ndiyo kubwa katika lile kapu la kubeba kinachoitwa uchamungu. Uchamungu ambao ndiyo sifa ya mtu aliyeandaliwa pepo. Sababu kamtaja mara mbili, kamtaja huku wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Uiddat lilmuttaqin, hiyo pepo imeandaliwa muttaqina. Sasa kuna kazi ya kuwatafuta tafuta wale muttaqin. Kwa wale wenzetu waliobarikiwa kuifasiri Qur'an kwa Qur'an, sema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salah. Wa yuqimuna as-salah ni wale ambao wanaamini ghaibu, wanayaamini mambo ambayo hawajayaona kwa macho haya, lakini Mungu amesema, Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, wao wanaamini kwa 100% wala hawana hofu. Yani mtu anaamini kuna kiyama, anaamini kuna surat, anaamini kuna adhabu ya kaburi. Wakati akifukua pale mkuta mtu kaoza, lakini yeye anaamini kwa 100% kwamba adhabu ya kaburi ipo. Anaamini moto, anaamini pepo, anaamini malaika ambao hajawaona, anaamini yote hayo. Kwa hiyo sifa ya kwanza anaamini ghaib. Wayuqimuna swala, na wanasimamisha swala, manake wanaswali. Kwa swala, kuiswali kwanza ni amri, lakini pili swala inakwenda kuwa ni kitu kikubwa kinachobeba ule ucha Mungu. Na tumeshafundishwa kwamba swala imefanywa kuwa ndio kitu kikubwa cha mwanzo atakachohesabiwa nacho mja. Kikiwa kizuri, yaliyo baada ya swala yatakuwa mepesi. Kikiwa kibaya, yaliyo baada ya swala yatakuwa mabaya. Na neno hili lina maana sana, kwa mujibu wa maudhui litajifungua fungua. Kwa nini swala inaambiwa ikiwa ni nzuri, yaliyo baada yake yatakuwa mepesi au yatakuwa mazuri? Ikiwa mbaya, yaliyo baada yake yatakuwa mabaya, yatakuwa mazito. Kwa nini wakati swala ni ibada moja tu? Kwa nini ibada nyingine zibebwe?
Kwa nini iwe swala ni dalili? Vile itakavyojifungua ndivyo itakavyojieleza. Kwa swala, mbali ya kwamba ni amri, mbali ya kwamba inajengesha ucha Mungu, lakini swala inayo athar ya yule anayeswali kujipima au kupimwa. Swala pale Allah subhana sema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hiki ni kipimo. Swala inamkataza, kumkataza yule mswaliji, kumkataza machafu na mambo maovu. Fahsha, machafu na maovu, wenye mufassirini huwa wanazama sana huko. Fahisha ni nini, munkarati ni nini, yanazama sana. Lakini kumbe maana yake ni kwamba yule anayeswali anaambiwa jipime, kwa sababu anayeswali ile swala inamkataza. Nini maana ya kumkataza? Inampa mawaidha. Nini maana ya kumkataza? Ile swala inageuka kama kitu kinachomkumbusha yule anayeswali. Ile swala inageuka kuwa ni kama kitu kinachomkumbusha yule anayeswali kwamba hilo ni baya, usifanye. Yule uliyemwabudu katika swala tano ndiye aliyekukataza hilo ambalo sasa wataka ufanye. Yule unayemwabudu katika swala tano ndiye anayekuamuru huyo yatima usile mali yake. Ni kwamba ile swala yenyewe inajikuta inamkataza mtu, yani inageuka kuwa ni kitu kinachomfanya yule anayeswali kuwa na hofu na dhambi. Ndio inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa tayari kapewa kipimo sasa. Muislam kapewa athar kwamba swala italeta athar ya kukuzuia wewe usifanye mambo machafu. Haimaanishi utakuwa maasumu, maasumu min irtikabi dhunubi, haimaanishi hivyo. Lakini swala yenyewe itageuka kukufikisha mahala wewe ukitaka kufanya dhambi unakereketwa, unaona aibu, unaona haya. Kwa hiyo wasio swali au wanaoswali watampima anayeswali kwa kipimo cha kuto kufanya machafu. Wakimuona anaiba, wakimuona anazini, wakimuona anaua, anaroga, anafanya hasad, anaishi vibaya na jirani, watampima. Na mwenyewe naye atajipima hivyo hivyo. Kwa hiyo swala moja katika kubwa lake ambalo ni kipimo kwetu sisi kujipima sasa ni kule kukatazika na mambo machafu. Lakini katika uhalisia tuna swali na wakati mwingine tuna historia. Kuna mtu ana historia, akifumba macho akifungua anaiona miaka 30 nyuma, hakumbuki lini aliacha kuswali, hakumbuki. Kwa ameswali kwa kiwango ambacho akifumba macho miaka 40 nyuma haoni lini kaacha kuswali. Lakini kwenye uhalisia ile lubu, ile athari ya swala hatuna. Kwani? Kwa sababu swala tumeiswali vizuri, alhamdulillah, kwa maoni yetu. Kwa nini sasa hii ibada ya swala tumeambiwa tanha anil fahsha wal munkar, alafu sisi bado hizo fahsha na munkarati tunazo na huku tuna swali? Lazima liko tatizo. Tatizo nini? Tatizo la kwanza ni kwamba ile swala yenyewe kumbe ina vitu vingi. Ukiiswali tu hivi hivi haikufikishi huko. Tatizo la kwanza la jamii yetu leo ni kuswali swala bila ujuzi wowote wa hiyo swala. Ni kuswali swala bila ya ujuzi wowote wa hiyo swala. Kama tunataka tuanze kufanya utafiti, kwa nini ibada zetu hazituletei athari? Yani tuna swali Na tumeambiwa anayeswali atapata zawadi ya kukemeleka kuacha madhambi. Hawezi kuwa mtu anaswali anazini, lazima swala yake na kasoro. Hawezi kuswali na kunywa pombe, hawezi kuswali anaiba, hawezi kuswali anaua, haiwezekani. Muda wa kuwa anaswali na anayafanya hayo, swala yake ina kasoro. Kasoro ya kwanza ambayo leo imeenea ni kasoro ya kuswali bila ujuzi wa swala yenyewe. Ndio maana nilisema mwanzo kwamba mada yetu kazi yake ni kazi ya kwenda kujitafiti. Kila mmoja ajitafiti mwenyewe. Akishajitafiti ajirekebishe mwenyewe kwa maslahi yake mwenyewe. Ibada ya swala, kitendo cha kuswaliwa bila ujuzi kimechangiwa sana na swala kuwa haina msimamizi. Wenzetu kule makazini kule, hiyo kwenye duka lako, kwenye mashine, kwenye shamba, kwenye kiwanda, yuko msimamizi anayemchunguza huyu mfanyakazi kwamba huyu anapata mshahara mwisho wa mwezi, ile kazi aliyoajiriwa anaifanya vizuri. Yuko msimamizi. Vinginevyo viwanda vingekufa, vinginevyo maduka yangekufa. Sisi kwenye swala tumeachiwa tujisimamie wenyewe. Tungekuwa na msimamizi, yani mtu anaswali alafu msimamizi yupo, na Mungu atusamehe sisi waalimu wa leo na mashehe wa leo na wahadhiri wa leo na watoaji mawaidha wa leo, Mungu atusamehe, tulitakiwa tubebe usimamizi huo, lakini mazingira sisi tumezembea, sio lugha nzuri, tuseme haikuwezekana. Maana siku hizi kuna jambo hili halikuwa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu, ndio lugha nyepesi ya kukimbia majukumu hiyo. Tuseme kwamba tumerudi nyuma kidogo kwa hilo. Tukisema swala bila ujuzi, ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini, mtu mmoja akaingia msikitini kwa mujibu wa hadithi, nadhani hapo katika Umdatul Ahkam. Alipoingia ule mtu faswalla, akaja kwa Mtume fasallama, Mtume akamwambia rudi ukaswali, huku swali. Yule mtu akarudi mara tatu. Yule mtu akaomba, mimi sifahamu aina nyingine, fa'allimni, nielekeze basi au nifundishe hiyo aina niweze kujua hicho ninachokikosea. Bwana Mtume sallama akamfundisha. Katika yale mafunzo yake yalionekana alichokuwa akikosea huyu ni kutulia, kutulia kwenye swala, hatulii. Zile nguzo, kutoka nguzo hadi nguzo, kutoka kurukui kwenda kwenye kuitadili, kutoka kwenye kusimama kwenda kwenye kurukui, akifika pale hatulii. Kutoka pale akienda akiitadili, akisimama hatulii. Kutoka pale akienda kusujudu hatulii. Sasa wakati Mtume anamfundisha, akamfundisha, kisha tulia hapo napo tulia, ukifika hapo tulia, ukifika hapo tulia. Kosa lake lilikuwa ni kukosa tumaanina. Tumaanina ambayo kwenye baadhi ya vitabu vyetu fiqh wengine wameitaja moja tu, watumaanina tu fil kulli, wengine warukuu ma'a tumaanina, walitidalu ma'a tumaanina, wasujudu ma'a tumaanina. Kumbe ni jambo kubwa sana lile. Leo sisi kwa kuto kuisomea swala, kutulia tumeliona ni kosa dogo. Ndio maana mtu anaweza kuwa ana swali lakini hatulii. Ili atulie, labda awe katika swala ya jamaa ambayo imamu kaibana ile swala, sasa kabanwa huyo, lakini akiachwa huru hatulii. Kwa kuwa hatulii, hilo ni kosa dogo kwa mtazamo wetu, kwa sheria ni kosa kubwa, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya irji fasalli fa innaka lam tusalli. Kama utawakusanya Waislamu leo msikitini kisha utapembua wale ambao hawatulii katika swala, utapata kundi. Ukija kwenye kundi la viungo saba vya kusujudu, utamuona huyu kasujudu, miguu nyuma kainyanyua, kuna tatizo hapo. Ukija kwenye satrul aura, ili mtu aswali anaambiwa astiri uchi, Na sisi kwetu wanaume ni mabaina surati wa rukba, ni kati ya kitovu na goti. Ukilikuta kundi linaloinama kisha fulana yake imepanda juu kiasi ambacho kiuno chake kinaonekana, nalo ni kundi nalo hilo. Ukija kwenye swala ya jamaa, ni eneo gani maamuma kaipata rakaa? Ni eneo gani maamuma kaipata jamaa lakini hajaipata rakaa? Ni mtihani mwingine huu. Katoka kutawadha, kaingia msikitini, kahirimia swala, anahirimia imamu karukui, kahirimia anamfata imamu, imamu anapishana naye, kumjulisha kwamba kwenye jamaa umeshaingia, kwa sababu sisi hatukupangiwa ni eneo gani ndio utaingia. Uwezo ukaingia popote, lakini kuipata rakaa, kama je, sasa hivi rakaa hii umeipata? Kwa sababu swala ya rakaa nne ukiswali rakaa tatu swala nzima imeharibika. Kama ambavyo ukizidisha kwa kusudi unaharibu, na ukipunguza pia unaharibu. Kumbe huyu wakati anarukui kapishana na imamu, huyu kapata jamaa hakupata rakaa. Ilikuwa hii rakaa yote hii aseme nimeikosa, ili baadaye ajalete rakaa nzima, lakini huyu anaamini kwamba rakaa kaipata. Kwa nini? Hasa vile wakati kamkuta imamu pale, kumbe wamepishana. Hapo bado hujamwangalia yule aliyerukui, na muda huo akautumia kukunjua vizuri suruali yake aliyoikunja wakati wa kutawadha, anaimalizia huku mwenyewe kashika goti moja, mkono mmoja, mkono mmoja, anamalizia kukunjua, anakunjua, anakunjua, anakunjua. Hapa bado hujampata naye aliyepokea simu, akamwangalia aliopiga, akaangalia jina, kisha akaiminya simu, akairudisha mfukoni, bado anaswali. Ila swala yake yote ameikamata. Yeye anaamini swala yake ameikamata hapa. Kwa hata kama akifanya matendo mengine, yeye anaamini swala iko hapa. Yaani yeye anaamini kwamba kwa kule kutuliza mkono hapa asiuachie, swala anayo. Kwa hata kama akiminya simu, akitoa mfukoni, akiangalia jina, akirudisha mfukoni, akaweka mfukoni, swala yake inaendelea. Ukimchunguza ameswali bila elimu. Hilo ni tatizo la kutuharibia swala hivi sasa. Sasa mswaliji wa aina hiyo, ile siri, ile athari ya swala anakuwa haipati, kwa sababu ameswali pasi na ujuzi. Na Muislamu leo anaona haya kununua daftari la shilingi 500, kisha kila magharibi akaenda kwa imamu akamfundisha neno moja tu, wasoma neno 10, neno moja tu, kesho moja, kesho kutwa moja, kesho kutwa moja, daftari lake likajaa, akanunua jengine. Muislamu anaona haya kuijua dini yake, lakini haoni haya kuyajua mengine ya kidunia asiyoyajua. Haoni haya dini yake tu, anaona haya. Na kama nilivyosema, tangu na hapo swala yenyewe haina msimamizi. Ingelikuwa baada ya swala kuna mtu pengine kaajiriwa, labda anatuangalia kwenye kamera, sema wewe fulani njoo, nilikuona wakati uliporukui umetumia muda mwingi sana kukunjua suruali, simu yako iliita ukawa unasoma jina, baadaye ukarudisha. Umeelewa? Mwingine ana swali, mtu kampitia mbele kamgombesha, lakini swala inaendelea. Katika mazingira haya, kwa nini ibada zetu hazituletei athar? Swala haiwezi kuleta athar wakati aliyeiswali ile swala yenyewe haijui. Sehemu ya pili ambayo inaharibu swala ni kuswali swala ili hali ya kuwa hatuuzingatii wakati. Yaani Muislamu anaweza kushinda kazini kisha akaamua mimi swala zangu nitaziswali kati ya magharibi na isha. Kirudi anaswali swala zake zote anazitimiza tano, ila alfajiri pengine kaipata nyumbani, lakini adhuhuri na alasiri sana kwa sababu ilikuwa kazini. Anaswali nje ya wakati. Swala inayoswaliwa nje ya wakati haiwezi kubeba ile siri. Lakini iko swala inayoswaliwa kwa nguvu ya haramu. Swala inayoswaliwa kwa nguvu ya haramu. Chakula mtu alichokula hakukipata kwa halali, na anajua, kwa sababu zama hizi tumefikia pahala sisi kila mmoja anapenda kupata lakini haangalii ridhaa za Mungu kwenye huko kupata. Sasa kashiba mtu kwa chakula cha haramu, kashiba kwa chakula cha haramu, kavaa nguo ya haramu, huyu mtu anaswali hata kama ana ilmu ile swala. Swala hii haiwezi kuleta athari, kwa sababu swala kwanza, kwa wataalamu wa lugha wanasema ni dua, na dua, kuna mwenzetu mmoja sahaba aliambiwa, anasema ya Rab, ya Rab, ya Rab. Sasa bwana Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ya Rabbi, sitakubaliwaje swala dua hiyo wakati malbasuhu haramun mashrabuhu haramun. Yani huyo mtu mavazi ni haramu, chakula ni cha haramu, vinywewa ni vya haramu. Kwa hiyo waghudhia bil haram, yani kwa ufupi ni kwamba ile nguvu yenyewe ya kufanya ile ibada ni nguvu ya haramu. Sasa ile siri ile haiwezi kupatikana. Na hili kundi hili la vyakula vya haramu, riziki za haramu, hivi sasa ni hatari katika kiwango ambacho lau kama unafanya utafiti, basi kiwango cha ulaji wa haramu kimevuka nusu. Kiwango cha ulaji wa haramu kimevuka nusu. Katika familia zetu, kama kijana kaajiriwa, halafu ndani ya muda mfupi anajenga, basi hakuna wanafamilia watakaomweka kikao, we hebu njoo tukae. Kazi gani hiyo we ndani ya muda mfupi unajenga wewe? Kwa sababu mshahara unalipa kodi ya nyumba, mshahara unakula, mshahara unaumwa, mshahara unasaidia wenzako. Mara hii ushakuwa nyumba yako kwenye lenta. Niambia ni kweli, hii sio mshahara bana. Haya ni maarifa tu ya kazini. Maarifa ni msamiati. Tafsiri ya msamiati huo ni nini? Ni mwizi kazini huyu. Lakini wizi wake unasaidia familia. Wizi wake ana akili mpaka anajenga. Hakuna wa kumkanya kwamba dini yetu inatuhimiza kula vitu vya halali. Hayo maarifa unayofanya wewe hayo kwa mwenye kiwanda, wewe ukajenga mapema, maarifa hayo hayo akiyafanya dada wa kazi nyumbani kwako, akenda akajenga kwao, utamuua wewe. Mbona wewe wamfanyia mwenzako maarifa ambayo wewe huwezi kufanyiwa? Haramu hivi sasa imekuwa ni kubwa kwa kiasi ule mfanya haramu anapongezwa, hasa ikiwa ile haramu yenyewe maslahi yanarudi nyumbani. Sasa sura hiyo ndio sura mtu anaswali na anajua kwamba kanzu hii au shati hili, suruali hii nilinunua baada ya kupiga ule mzigo. Maana ule wizi, kwa sababu ni neno baya, unapata kupiga, maarifa, dili, yani yote ni majina yanakwenda pale penye wizi. Kwa sura hii, swala inayoswaliwa kwa vitu ambavyo mswaliji amevaa au amekula vya haramu, swala ile haiwezi kuleta ile siri ile tanha anil fashai wal munkar, haiwezi kuleta. Lakini swala inayoswaliwa bila hudhur, wataalamu wa swala, hata mzee mwenye Salatul Jami Imam Al-Ghazali, kumbe ile swala lazima mtu akiswali awepo pale penye swala, akiswali pale kwenye swala awepo, kwa sababu al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu, ndio anavyotufundisha. Ihsani ni kumwabudu Mungu wewe kana kwamba unamuona. Jenga taswira kweli Mungu ungekuwa unamuona, akili yako unaweza kaipeleka kwingine. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Na kama ukijenga picha wewe unahumuoni, ya kuona basi. Sasa swala, mtu anaweza kuingia pale kwenye swala lakini kiukweli hayupo pale. Anaweza kuwepo muda mfupi tu, lakini muda mwingi wote pale hayupo. Na hii dunia iliyoingia mashakil ndio kabisa. Bora hata uilete huo wakati wa wazee wetu hawana haya makorokoro yaliyojaa leo. Kwa hiyo leo mtu anaingia kwenye swala, anaweza yeye mwenyewe akamaliza swala na asijue raka ya kwanza akasoma sura gani. Yeye mwenyewe hajui, sababu kichwa hakipo. Swala inayoswaliwa bila hudhur haiwezi kuleta ile athari. Lakini swala inayoswaliwa lakini familia nyumbani haiswali, Ni swala inayopoteza nguvu, kwa sababu ni sawa sawa na kufanya kazi ya mtu, yani kazi yako alafu ujira wamwendea mtu mwingine. Swala inayoswaliwa na baba, lakini nyumbani mama haswali, nyumbani wadogo zangu hawaswali, swala hiyo inapoteza nguvu hii athar, kwa sababu swala hiyo ni kazi inayofanywa, halafu ujira wataukomba wale wa nyumbani. Ndio uadilifu wa Mungu atakaofanya siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama wale familia wa nyumbani wasioswali watamwambia Mungu, tuchukulie haki zetu kwa mtu huyu. Huyu ndiye ambaye hakutusimamia sisi juu ya kukujua wewe na juu ya kukuabudu. Kwa ile swala mzee kaswali, lakini siku ya Kiyama atapelekwa motoni, wanaudhu billahi min dhalika, kwa sababu atanyang'anywa zile thawabu, wapewe watoto wake nyumbani ambao hawaswali, kwa sababu yeye hakuwasimamia wale. Waamur ahlaka biswala, ni aya hiyo, amrisha familia yako kuswali. Sasa swala ya aina hiyo haiwezi kuleta ile athari. Kwa ajili hiyo sasa, kama tunataka swala ilete athar, kila mmoja atafakari ni eneo gani katika swala yake analoteleza, ili aswali swala ilete athar, ili swala yake aione imekubaliwa na ina nguvu. Ajitafakari yeye mwenyewe anavokereketwa na dhambi. Ukijiona hukereketwi na dhambi, swala yako haijakubaliwa. Hicho ni kipimo sasa, tembea nacho. Ukijiona kuna dhambi ukitaka kuifanya unakereketwa, unapata wasiwasi, swala yako sahihi na huwezi kufanya hiyo dhambi. Ukijiona unaswali vizuri, lakini ukitaka dhambi unaifanya tena kwa wepesi, ni kwamba ile swala haifanyi kazi yake na swala hiyo bado haijakubaliwa. Mungu atujalie swala zetu ziwe nzuri inshallah. Ibada ya pili ni ibada ya zaka. Ibada ya zaka ni ismun lima yukhraju an malin au badanin ala wajhin makhsusin. Zaka ni nini? Sema ni jina la kinachotolewa, kutolewa mali au kutolewa kiwiliwili. Ile zaka ya fitri ndio zaka ya kutolea kiwiliwili, hiyo inatolewa ala wajhin makhsusin. Zaka baada ya kuitoa ile zaka inayo athari. Sasa mada yetu ni kwa nini ibada zetu hazituletei athari. Ibada ya swala tumesema athari yake ni ile, na tuipime. Sasa ibada ya zaka kumbe ina athari. Athari kubwa sana ya zaka ni kulindwa ile mali. Hiyo ni athari kubwa sana. Hasinu amwalakum bizaka, zijengeeni ngome mali zenu kwa kutoa zaka. Zijengeeni ngome mali zenu kwa kutoa zaka. Wadawu mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Wastaqbilu amwaja albalai biduai watadarrui, na yaelekeeni mawimbi ya mabalaa kwa kuomba dua na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Lakini nukta ya msingi hapa ni kujenga ngome ya mali yako kwa kutoa zaka. Kwa nini sisi leo tunatoa zaka lakini mali zetu hazina ngome? Zinaibiwa kama kawaida, zinaungua kama kawaida, zinaangamia kama kawaida. Lazima kuna tatizo. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akizungumza jambo ni lazima liwe, kwa sababu yeye ana ukweli kwa njia mbili. Kwanza ana ukweli wa kitabia, yani ni mtu mwenye tabia njema, aseme uongo. Lakini pili, ana ukweli wa kulindwa na Mungu mwenyewe. Yani hata kama kiubinadamu tuseme atakateleza, hawezi kuteleza. Arsala anbiya dhawil fatana bisidqi watablighi wal amana ismatuhum kasairi almalaika wajibatun wa fadhalu malaika. Kwa hiyo zaka athari yake ni kwamba mtoa zaka mali yake itakuwa salama. Kwa nini leo watoaji zaka kwa zaidi ya 90% mali haiko salama? Kwanza wanatoa zaka kwa hesabu wanazopiga wenyewe. Wanatoa zaka kwa hesabu wanazopiga wenyewe. Zaka ni kama vile jipu, ukijikamua mwenyewe utabakisha moyo lazima. Shati ukamula mtu mwingine upige kelele, lakini ukamuliwe. Ilikuwa mtu amuite Mtaalamu, bana, mimi nimekuita njoo, mimi ni mfanyabiashara na miliki hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa rekodi kazi zako, halafu uniambie mimi kwa hivi nilivyo nahitaji kutoa nini? Basi baba, niko na maswali nitakuuliza. Godown kadha, hebu muite fulani aende akafanye nani. Tena Uislamu ulivyo mzuri, haukusema hesabu, umesema takwim, kutia kima. Yaani Uislamu unakubali hata kutia kima kwa ujumla. Lakini mtaalamu basi akatia kima. Akishatia kima, sema kwa kiwango hichi watakiwa utoe mara ile sehemu ya 10 iwe ndio robo, kwa rubuul ushri, rubuul ushri. Kwa watoa zaka wengi wana mali kadhaa wanazo hawatoi zaka. Kwa mfano mfanyabiashara akiwa ana biashara na akiwa ana pesa ambazo kaziweka benki kwa ajili ya kujilinda kibiashara na zimekaa benki mwaka mzima, huyu ana zaka mbili. Ana zaka ile ya biashara, halafu ana zaka zile pesa ambazo zimekaa benki, lakini yeye anachagua moja. Kwa sababu moja katika maumbile ya mwanadamu ni ubakhili. Mwanadamu kaumbwa ana shuhu, ndio binadamu yani. Na mwanadamu anapenda mali, ni maumbile hayo. Sasa kutoa ni mtihani. Kwa hiyo zaka inatolewa bila mahesabu. Hakuna kuitana siku hizi kwamba njoo nifanyie hesabu. Na wewe kama wataka wenzako, niko tayari mimi kukulipeni nyie mshahara au posho ya kunifanyia hesabu yangu ya zaka. Hakuna habari hiyo sasa, kila mmoja hesabu mwenyewe tu. Kwa kuwa anahesabu mwenyewe, na nimesema ni kama jipu, ukilikamua mwenyewe moyo hautoki, lazima atakosea. Na yeye naye anakosa ile hasinu amwalakum bizaka. Lakini la pili ni kitendo cha kuchagua cha kutoa. Anaweza kufanya hesabu akajigundua kwamba atakiwa zaka yake atoe karibuni milioni 100. Milioni 100 zote hizi. Basi sasa akaamua kuchukua milioni 20 au 30, akatuwahi sisi wenye maneno maneno au wale ambao wana kelele kelele, na itakuwa muda wote huo mada ya zaka huisemi, sababu mtoa zaka ukimuudhi mwaka huo hakupi. Na kama imani ni ndogo ya kuona kwamba Mwenyezi Mungu ndiye Razzaq na mwanadamu hawezi kula nje ya riziki yake, imani ikiwa ndogo ni mtihani. Kwa tatizo la pili ni kwamba zaka anayo hii hapa, atakiwa itoe milioni 100, milioni 200, anaamua kuchukua milioni 40, 50 ambazo atawanyamazisha wale maskini. Kwa mfumo huo mali haiwezi kupata kinga. Lakini mfumo pia wa utoaji kwamba hii zaka yatakiwa itolewe ili mtu imnyanyue, lakini mtoaji asema sasa wako wengi, mimi nitafanyaje? Ambia muite mtaalamu basi akuelekeze. Ukimuita mtaalamu, maana hapo wewe umejipa kazi ya kidini. Muite mtaalamu, bwana we, sheria inataka mimi nitoe zaka ili niongeze idadi ya ambao mwakani watatoa zaka, wapate miradi. Lakini mimi nina watu wengi na wengine wana familia. Wewe mwanasheria nishauri mimi nifanye nini? Mwanasheria atakushauri vizuri tu. Anaweza kukuambia fulani na fulani na fulani na fulani na fulani wape katika fungu lako la sadaka. Zaka hasa mpe fulani na fulani na fulani na fulani, mwenyewe mpe yule ambaye tayari ameshaanza. Kuna mtu ile biashara sio kwamba yeye hajaanza, ameshaanza, ila hana nguvu ya kumsogeza mbele. Mnyanyue yule, sababu miguu yake ishaanza kusimama, atakushauri huyu. Lakini badali yake kazi hiyo ya kidini kila mfanyabiashara anaifanya yeye mwenyewe. Sasa zaka inayotolewa namna hiyo haiwezi kuleta ile athari. Kwa mwisho yote itabidi mali tuzilinde kwa madua yetu. Mali ikiungua, magodauni yakikorofisha, ukienda gari mpasua mipira wakati ni mipya, basi itabidi tufanye dua. Wakati kumbe kulikuwa na kitu kizuri cha kulindia ambacho ni ile zaka. Sasa kwa nini ibada ya zaka haileti athari? Kwa sababu inakosewa kwenye mfumo wa kutoa. Huu ndio kweli. Inakosewa katika mfumo anayepewa, inakosewa katika mfumo wa mahesabu. Huu ndio kweli. Sehemu ya tatu ni sehemu ya ibada ya swaumu. Swaumu ni ibada ambayo ikifungwa swaumu mpaka ikiisha, athari yake ni kujenga tabia njema.
Ibada ya saum ina kazi ya kumjengesha mtu awe na tabia njema. Saumu ina siri. Kumbe saumu inamfanya mtu awe na tabia njema. Kwa kipimo cha kujua hii saumu imeniathiri mimi, nimeathirika nayo sijaathirika, jichunguze. Una tabia njema? Una tabia njema ndani ya saumu? Una tabia njema nje ya saumu? Ukigundua huna tabia njema, iwe ndani ya saumu au nje ya saumu, saumu umeikosea. Kwa nini? Kwa sababu huku mwanzo akatuambia man swama ramadhana wa arafa hududahu wa tahaffadha ma yanbaghi lahu an yatahaffadha kafara ma qabla. Mwenye kufunga Ramadhani na akajichunga na sheria za Ramadhani na akajichunga na mambo ambayo mfungaji atakiwa ajichunge nayo, saumu ile itamfutia madhambi yake yote yaliyokuwa kabla yake. Lakini huyo aliyosema hivyo ndiye anasema mara ya pili, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, ambaye hawezi kuacha maneno ya uzushi ya uongo na kutumia uongo, hana kwa Mungu shida yoyote ya kuacha chakula chake na maji yake. Bora angejilia tu, kwa sababu hakufunga kitu. Ingawa hiyo wataalamu wanasema ni tahdid. Tahdid sio ruhusa, ni tahdid, ni kutishwa. Sio kwa maana yake anaambiwa handa kale kwa sababu uongo huwezi kuacha. Haambiwi hivyo, ni kutishwa. Kwa nini leo mwezi wa Ramadhani masha Allah Waislamu tunakuwa wazuri mpaka inafikia mahala mtu anapiga simu sasa, shehe, mimi huyu nimempeleka kwao, je, naruhusiwa kumpelekea iftari? Kwa sababu kule kumpeleka kwao walau imekuja hisia kwamba mwezi wa Ramadhani hautakiwi uchafu huu, kampeleka kwao. Mushkeli wake kwamba huko kwao aliko anaweza kumpelekea iftari yule mwanamke ambaye hajamuoa. Ingawa baadaye akitaka kumrudisha hamuulizi shekhe, shekhe, Ramadhani imeisha nimrudishe? Amrudisha mwenyewe. Kwa sababu tatizo ni kwamba huyu amefunga saumu, saumu ya aina hiyo haiwezi kuleta ile athari ya tabia nzuri. Na ndio maana tujichunguze tunavyokuwa wazuri mwezi wa Ramadhani. Ramadhani kisha tunarudia kuwa wabaya kama kawaida, mpaka wasiokuwa Waislamu wametuzoea. Huyu anamtuka na refari na mama yake mzazi. Yaani kwanza yeye kafunga, alafu anamtukana na refari akiona hakukolea, mtuka na mama yake mzazi, kawatuka na watu wawili. Kisha anamtukana mtu ambaye hata vile kumsogelea kumtaka radhi itashindikana. Unaelewa? Kisha katoka hapo hakuswali alasiri, hakuswali magharibi. Muislamu huyo. Alafu eti Muislamu huyo anaweza akalalamikia juu ya chama cha mpira kuweka ligi mwezi wa Ramadhani. Kwani ligi mwezi wa Ramadhani iondolewe kwa sababu gani? Ligi mwezi wa Ramadhani ingeondolewa kabisa, ingekuwa watazamaji hawaendi. Watazamaji ni Waislamu, wako tayari kuacha darsa misikitini, wako tayari kuacha itikafu misikitini, wako tayari kuacha kusoma Qur'ani misikitini kwa mpira ambao unajirudia rudia na wangeutazama na wangeusikia kwingine. Lakini Muislamu anaacha yote hayo, anakwenda mpirani. Alafu sisi tuwaambie Fati, nye Fati, ondoeni hiyo. Hatuwezi kuambia maneno hayo sisi. Ni kama ambavyo hatuwezi kuambia kwenye siasa, kama nyinyi wana siasa, kwa nini mnaweka mikutano mikubwa siku ya Ijumaa? Hatuwezi kuwaambia kwa sababu Waislamu wenyewe wamejaa pale. Kungekuwa kuna mvongo, kuna vacuum pale, hawapo wale Waislamu wameenda kuswali, ratiba angebadilisha. Usiweke ratiba siku ya Ijumaa, Waislamu huwapati ngo, si siasa, si mpira, huwapati. Lakini Waislamu ndio wanaopatikana zaidi na kuja sana kuliko watu wengine. Katika sura hii unabadilisha nini? Saumu ya aina hiyo hata ikiisha ndio yale yale. Kwa kafunga hana murakaba, kafunga anafuturu haram, amekuwa daku la haram. Kafunga anafuturu haram, anakuwa daku la haram. Anasema uongo mchana kutwa, akifika sokoni anauza kwa uongo na ananunua kwa uongo. Katika sura hiyo saumu ya aina hiyo haiwezi kuleta athari. Hiyo ndio kasoro yetu. Ibada ya mwisho ni ibada ya hija. Nimalizie na niwacheni muda wa maswali. Hija ni ibada inayomfanya mtu anazaliwa upya, kwa sababu bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule mtu anayehiji Alafu katika zoezi la hija asitamke maneno machafu na asifanye dhambi, huyu mtu kharaja min dhunubihi kayauma waladathu ummuhu, kazaliwa upya huyu, anatoka huyu kwenye madhambi yake kama ile siku ambayo mama yake amemzaa, kazaliwa upya. Yani zawadi ambayo Mwenyezi Mungu anampa alhaji ni kuzaliwa upya safi. Kwa usafi huo, namna Mungu anavyomtaka huyu azaliwe upya, amefikia pahala Mungu anaudhika huyu mtu alhaji kasimama viwanja vya Arafa, halafu anakata tamaa baadhi ya dhambi kwamba Mungu hawezi kumsamehe. A'dhamu nnasi dhanba man waqafa bi'arafata fadhanna anna Allaha lam yaghfir lah, mtu mkubwa mno kwa madhambi ni yule aliyesimama viwanja vya Arafa kisha akajenga dhana kwamba hata akiomba Mungu, Mungu hatomsamehe. Basi huyo ana dhambi. Dhambi yake nini? Kule kumjengea Mungu dhana mbaya kwamba hanisamehe. Yaani Mungu atakajengea kwamba atanisamehe, atakajengewe hivyo. Kule kuona hanisamehe, hilo ni kosa. Alhaji huyu anapata mpaka zawadi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anamsamehe alhaji na anamsamehe aliyemuombea msamaha alhaji. Ndio maana hadithi inasema ukimkuta alhaji mpe mkono, fasafihu, manake mpe mkono, kisha mwambie akuombee, kwa sababu Mungu anamsamehe alhaji na anamsamehe aliyeombewa na alhaji. Alhaji mtu mtukufu sana huyu. Kwa nini mahujaji hawa ile mtu akirudi ndani ya wiki moja au siku tano yale yote utahuyaoni? Kwa nini? Kwanza ni kuhiji bila elimu, kuhiji kwa pesa za haramu, na kuhiji bila murakaba. Yani yupo Maka lakini Mungu hayuko naye. Yani anahiji mtu namuona katika, lakini Mungu hayuko naye. Yani kama inafungwa kamera watamani kumuuliza mtu, wewe hapo, wewe ndio alhaji, wewe kweli wewe unafakamia manyama kiasi hicho, alafu una utulivu kama uko nyumbani kwako, umekaa Kaaba unacheka cheka, eh? Nini? Na mwingine anaweza kwenda dukani asawa katika watu wanaowakumbuka na watu wake wabaya wa nyumbani pia kuwanunulia zawadi. Maana akirudi hakumpelekea zawadi hiyo, na katika mwaga enda hija hatoweza. Hija hiyo itasaidia vipi? Kwa ajili hiyo inakuwa ile hija haileti athari. Mada hii kama nilivyosema ni mada ya kumtaka kila mmoja akaitafakari kivyake vyake juu ya kuona kwa nini ibada yangu mimi hainiletei athari. Swala yangu ingeniletea athari kama ningekuwa naziogopa dhambi. Mbona najikuta siogopi dhambi na mimi naswali? Basi nijiangalie kwenye haya makosa. Zaka yangu na swadaka zangu zingenipa utulivu na ningerejeshewa. Ningepata utulivu na ningerejeshewa. Kwa nini kurejeshewa? Kurejeshewa, wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Mbona mimi sirejeshewi? Kuna nini? Kumbe utoaji wangu ndio huu. Naweza kumpa mtu sadaka nikamsembulia baadaye, na tumekatazwa la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Tatizo. Swaumu, mbona hii swaumu hata wasoko Waislamu wanajua Waislamu bwana, Ramadhani ikiisha watarudi huku, wala msisumbuke nao wao. Mpaka mwezi wa Ramadhani imekuwa ni aibu, ndio wakati wenye mabaa yao kufanya ukarabati, kwa sababu wateja wao wamefunga kipindi hiki. Kwa Ramadhani ikiisha watarudi wenyewe. Na kuna baadhi ya engo zile hakai ndo wewe kaa kwa muda, lakini mwenyewe atakuja hapo Ramadhani ikiisha. Kafunga huyo mwenyewe. Alhaji naye anaweza kwenda Maka, kaenda na karudi, kaenda kama alivyorudi. Ni mtihani. Karibuni kwa maswali. Kwa mada yetu tulisema itakuwa na dakika 20 za maswali. Nadhani nimeswali saa 2 kamili hapa. Basi mmepata robo saa nzima. Na kwa hiyo robo saa nzima ya maswali, karibuni mniulize. Kwa kuwa kuna mtaalamu wetu anarekodi hapa, nadhani bora mwenye swali akasogea huku ili likasikika kwenye microphone, na mimi Allah atanipa taufiki ya kujibu. Karibuni sana na nawashukuru kunisikiliza. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Karibuni kwa maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd.
Shekhe, mimi swali langu litakuwa na vipengele viwili au vitatu. Swali la kwa nini ibada zetu hazina athari? Mimi niulize, kipengele cha kwanza kilikuwa kama ifuatazo. Umeanza na swala. Kwa nini swala zetu hazina athari yoyote katika jamii zetu na katika maisha yetu tunaoishi? Nataka kuuliza, umesema kwamba hazina athari kwa sababu ya kufanywa bila taaluma. Kipengele cha kwanza nauliza swali, unamkuta mtu ni shekhe, ni mwalimu, ni mtu ana taaluma, alafu huyo huyo ndio ana skendo mbaya, skendo chafu, maisha yake katika jamii yamekuwa ni maisha kama ya mtu asiyokuwa na taaluma. Je, mtu huyu hukumu yake nini katika hiyo ibada yake ya swala? Kipengele cha pili, umeongelea maswala ya zaka katika sheria. Zaka katika sheria ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka tuifanye ibada hiyo inapofika wakati maalumu. Lakini wengi wanaofikia wakati wa kutoa zaka wanakuwa hawatoi zaka kwa utaratibu ulioelekezwa, kwa sababu ya kuona labda ugumu wa kile kinachohitajika ni kingi. Naenda kuuliza swali, kwa sababu hawa watu wanafanya utaratibu usiokuwa wa kisheria na kuwabana wale ambao ndo wanaenda kuhukumu kisheria kama mashehe au wanasheria wanaodai zaka kisheria, wanaojua mahesabu ya zaka kisheria, wanaenda kubanwa kwa chochote kitu ili wasiongelee swala la zaka. Hili linakaaje katika sheria ya Kiislamu? Mimi maswali yangu yanaishia hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa alafu minkum.
Swali la kwanza, anapotokezea mtu ni mtaalamu, elimu anayo vizuri, kasoma vizuri, akawa na hizo skendo mbaya, nini mtazamo kwenye hii swala? Kwanza, kwa sheria yetu ya Kiislamu inakubali kwamba yuko mtu anaitwa mtu mjuzi muovu, anaitwa al-alimu su, yani ulama usu ni kitu kipo. Kwa hiyo Uislamu haukatai kwamba kila anayejua basi atakuwa ni mcha Mungu. Uislamu haukatai hilo. Unasema anaweza kuwa mtu anajua na akawa hana ucha Mungu, ataingia kule kwenye lile kundi la wale wajuzi wa ovu. Na maana bwana mkubwa akasema, na mjuzi ambaye elimu yake hakuitumia, wa alimu biilmihi lam ya'mala, yule ambaye mjuzi elimu yake hakuitumia, huyo ni muadhabu min qabli ubadil wathan, ataadhibiwa mwanzo kabla ya wale waliofanya kosa la kuabudu maswanamu. Kwa sheria inakubali kwamba watakuwepo watu ambao elimu wanazo halafu watakuwa hawatumii. Hata Ibilisi ana elimu kuliko shekhe yote duniani, lakini hakuitumia ile elimu ya kujua kwamba Mola akikuamuru lazima utekeleze. Hata Barsisa tunayemsoma kwenye Qur'an, kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbul alamin. Barsisa ni mwana wa chuoni, ni mwana wa chuoni. Je, sehemu yake ni nini? Mwana wa chuoni akiwa na maovu ya maasi ni mbaya sana kuliko mjinga wa kawaida. Ndivyo nani nataka sasa, ni kuomba dua tu, ni kuomba dua wanawachuoni wabaya, Mwenyezi Mungu tunamuomba awatengeneze, kwa sababu wanayo ile hazina ya elimu. Wakirudi kwenye mstari ile hazina ipo, wakiwa nje ya mstari ile hazina inapoteza ile nguvu yake ya kawaida. Kwa hiyo ni dua, na dua nazo ni muhimu sana pia kuombeana. Nini hukumu sasa ya yule mtaalamu awe shekhe au nani akakubali kuminywa na yule mtu mwenye uwezo, ili maana yake asiongelee zaka au asiongelee dhambi ya wakati au asiongelee dhambi ambayo wale wenye uwezo wanafanya? Dini kama dini ni risala.
Dini kama dini ni risala, ni ujumbe. Kufikisha ujumbe sio khiari. Kwa shekhe yoyote atakayenunuliwa kisha bei yake ikawa ni kuficha ile dini, dini ya Mungu inaharibika, huyu atakuwa ni kama yule ambaye hakutumia ile elimu, yule ambaye ni muadhabun min qabli ubadi alwathan, huyu. Isipokuwa tu kuna utofauti mkubwa kati ya mfumo wa kufikisha dawa. Mfumo wanasema kuna kipindi shekhe wataka utoe mawaidha kuongelea jambo fulani, lakini taaluma inakwambia ukiliongelea katika wakati huu akili za hawa hazipokei. Sasa wakati unaongelea jambo jingine, mtu aweza akahisi mbona shekhe wale matajiri hakuambia habari ya zaka, anaweza habari ya uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati na biashara wale. Yule pengine katafakari kwamba kwa hapa hawa hawapokei hiki kwa hapa, na huyu shekhe lengo lake sio aambiwe kasema. Maana kuna watu na nyie mashehe mseme. Shekhe sio kazi yake kusema tu, shekhe na kutafakari pia faida baada ya kusema. Huyo ndio shekhe, sio maana yake aseme ndio tayari nimeshasema. Kuna methali moja ya kijinga wanaitumia sana Waarabu hiyo methali kumsemea mtu mjinga. Kuna mtu mjinga mmoja, yeye alitukanwa, sasa akajiandaa kwenda kulipiza matusi. Sasa siku alipokwenda kwa yule aliyemtukana, yeye alikuwa anachunga ngamia, akapata fursa. Sasa kila akimtukana yule adui yake, hawa wanatumia nafasi ile kumuibia ngamia. Kwa hiyo mpaka yale matusi yalivyomkolea, na wale ngamia nao hakuna hata mmoja. Sasa akarudi nyumbani anajisifu, sema jana, oho, nimemtukana yule adui yangu, nimemtukana mpaka matusi yamemkolea, lakini na wenyewe pia ngamia yangu amewachukua wote. Sasa wenzake wanapima ulichofaidika kwa kutukana na ulichopata hasara kwa ngamia kupotea, kikubwa kipi? Sasa shekhe naye atakiwa pia apime, sio tu akiambiwa sema anasema, hata kama ile faida haingii pale au haioni, au madhara ni makubwa zaidi kuliko faida. Maana ilmu kazi yake ni kupima, imfanye mtu aweze kupima. Kama hana uwezo wa kupima, anasema chochote anasema tu kwamba hana ile mizania. Hilo pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, na swali langu Sheikh, je, dua ni ibada? La kwanza hilo. La pili, halillahu maana, je, Allah iko pamoja na sisi?
Dua ni ibada? Jawabu, dua ni ibada. Dua ni ibada. Dua ni ibada. Hawa wakikuuliza kuhusu mimi, waambie mie nipo karibu, najibu maombi ya wenye kuomba wakiomba. Kwa hiyo basi waniombe. Kwa hiyo dua ni ibada. Na katika maajabu ya Mwenyezi Mungu ni kwamba anapenda kuombwa. Anapenda kuombwa. Mtu mmoja akasema, muombe Mungu ambaye milango yake haifungwi. Wanadamu milango yao inafungwa na wanadamu wakiombwa wanakasirika, lakini Mungu akiacha kuombwa ndio anakasirika. Kwa hiyo dua ni ibada. Tuiendeshe tu katika ule mfumo mzuri wa kuomba. Na pale ambapo tumeomba alafu hatujakubaliwa, ni kama hii mada, kuna kitu pekee tumekikosea kwenye kuomba. Labda tumeomba hatuna yakini, labda tumeomba tumekula haramu. Lakini kama tukiomba kwa dhati, kwa sababu sallallahu wa antum muqinuna bil ijaba, muombeeni Mungu na hali nyie mnajenga yakini kwa Mungu atatujibu. Yani Mungu hapendi kujaribiwa, anapenda akiombwa aombwe yule mja awe na matumaini kwamba atampa. Na pale ambapo kaomba halafu lile jambo analolitaka hakulipata, Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake anaweza kumpa zuri zaidi kuliko lile ambalo analitaka yeye, ambalo lina maslahi kwake. Maana Mungu ni karimu. Anaweza kuwa anaomba Mungu ataka utajiri, Mungu ampa watoto, sababu ndio wenye kheri kwake. Anaweza akampa utajiri, utajiri ukamtoa mpaka kwenye Uislamu kwa namna alivyo. Kwa hiyo dua ni ibada.
Je, Mungu yupo pamoja nasi? Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Mungu yupo pamoja nanyi popote muwapo. Ile dhana ya baadhi ya watu kwamba Mungu yeye yuko mbinguni tu, huku chini ni rehema tupu, lakini yeye yuko mbinguni. Hao ni mujassimin, ni watu wanaomjengea Mungu umbile, ni watu wanaomjengea Mungu umbile. Sisi tauhidi hatumjengei Mungu umbile, kwa sababu ukimjengea Mungu umbile umemfananisha, umemfananisha. Ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum, hayapatikani mazungumzo ya watu wote watatu ila Mungu anakuwa ni wanne wao, popote watu walipo, kwa Mungu yu pamoja nao. Kumjengea Mungu kwamba yuko eneo fulani ni kumjengea umbile, tajsim, hairuhusiwi katika tauhidi. Na ukimjengea Mungu kwamba yupo eneo fulani, kwa mfano umjengee Mungu kwamba anaishi mbinguni, yabidi uulizwe, mbingu ni kiumbe kilichozuka. Je, kabla hajajenga hiyo mbingu alikuwa wapi? Yabidi mtafutie mahala pa kukaa, alafu ajenge mbingu, alafu ahame aende kwenye hiyo mbingu. Hizo ni sifa za kibinadamu, na Mungu laisa kamithlihi shay. Kwa hiyo Mungu Allahu maana. Naam, inna Allaha ma'ana. Swali lako hadillahu maana, jawabu inna Allaha maana, na nimejaribu kukuonyesha. Je, hakuna ahadithi kadhaa zinazogusa mbinguni nini? Ukikaa darasani hapo ndio watu wenye tauhidi wanafunguka sasa. Maana tabu yetu sisi leo ni kutaka wakati mwingine muhadhara kuugeuza darsa. Muhadhara na darsa vitu vile tofauti. Lakini tukiwa darasani tuna mambo yetu pale darasani ambapo mpaka mwalimu anaandika ubaoni, achukua chaki, hamuelewi, anafuta, anaandika tena. Tanakumbuka safari moja uliingia mgogoro, innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun, alafu fayakun, si ndio hivyo? Sasa kama Mungu akilitaka jambo analiambia iwa, analiambia iwa, kun maana yake iwa. Swali la kwanza, ikiwa analiambia kun, wewe hujui kwamba kun ni ina makharij alhurufi, ile kafu ina makharaj yake, ujue mtaalamu wa Qur'an anajua katika makharij alhurufi ile kafu ina mahala pake inatoka na nuni na mahala pake inatoka. Swali la kwanza, Mungu atamka hivyo kwanza, ingawa kuna ayakula lahu kun, je atamka kafu na nuni darasani? Lakini sio hapa kwenye muhadhara, matatizo matupu hapa. Je, ule wakati anakiambia kile kitu kuwa, si anakiambia, je wakati huo kipo au hakipo? Na kama kipo ataka kiwe nini na kisha kuwepo? Na kama hakipo anazungumza na nani? Sasa kwa darasani hao ni rahisi, sababu unachora, unapanga, alafu unafundisha, kwa sababu level ya wale unaozungumza nao ni level inayoelewa. Kwa hapa wa huwa ma'akum ainama kuntum. Nani aliyosogea hapa tukataka kumpa fursa? Njoo. Zile dakika 20 za maisha tunapenda kuchunga nidhamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali langu ni kwenda kuhusu swala, sababu mada ya kwanza imeanza kwenye swala. Na swala ni kitu kipana sana. Sasa swala langu kwamba sisi hapa wengi tunaswali swala kwa jamaa, na kama swala la jamaa inakuwa ina daraja kubwa ambayo daraja yake inafikia mpaka 27. Sasa tunapokuja msikitini hapa kupata jamaa yenyewe, mara nyingi unakuta imamu haikagui, kwa sababu imamu ana jukumu la kwanza aikagui kwanza safu yake kabla hajaswalisha. Sasa kuta imamu anasema istau sufakum, kisha anaingia mimbari. Ajaangalia kama ile swala, je, watu kweli istau sufakum kweli ipangwa kwenye kwa katika ufasaha kabisa anavyoeleza Mtume. Maana tukiangalia Mtume yeye kwanza anakaa safu kwanza, kisha ndo anaingia katika mimbari. Hata ukiangalia katika Abubakar pia mpaka anasema kiasi kwamba alikuwa mpaka usawa mkuki. Lakini sasa leo hii imamu anasema istau sufakum, kisha anaingia mimbari. Sasa kisha anasema kama kutimia kwa swala ndo kutimia kwa safu ndo kutimia kwa swala. Sasa inakuwaje hukumu ya sisi maamuma ambao tunapanga safu ovyo ovyo, huyu kapanga pale, huyu kapanga kule, mwingine yake kama amekashuta na kulia, mwingine kapanga hapo, mwingine kapanga kule. Sasa hii safu inakuwa hii swala inakuwa ina hukumu gani? Je, inatimia? Je, kama hajatimia hizo la mwenye hukumu kuhukumiwa ni imam au ni maamuma ambao wamejipanga ovyo ovyo bila hiyo safu yenyewe kukaguliwa?
Kama swala haikutimia, anayelaumiwa ni imamu au ni wale mama wenyewe?
Na yule imamu anaposwalisha silikuwa apite zile safu ili aziangalie? Ndio swali lake lilipojikita zaidi. Kwanza, yule imamu anaposema ziwekeni sawa safu zenu, hakika kuziweka sawa swafu ni katika ukamilifu wa swala, tayari ile message imefika, na kwa teknolojia ya leo mpaka safu ya kule wamesikia hivyo. Teknolojia wenzetu ya zamani inaweza kuwa pengine sauti imefika katikati tu pale, lakini kule haikufika. Kwa ule ujumbe kwamba nyoosheni safu, hakika kunyoosha safu ni katika ukamilifu wa swala, ni kwamba ule ujumbe umefika mpaka kule kule mwisho. Sasa je, ikitokezea wale hawakukaa sawa sawa, kama alivyosema mfano, labda miguu mtu kaichanua, labda nini, ile swala ikiharibika vipi? Sisi huku tunaiangalia kwenye fiqhi, inaweza kuharibika kwa yule maamuma kukosa ile fadhila ya kunyoosha safu, lakini si kuharibika kwa maana ya kubatilika kwa ile swala yake, kwa sababu jamaa inaungwa kwa kunuia maamuma au muktadia au jamaatan kwa huyo imamu. Kwa hiyo jamaa kama jamaa yule mtu kaipata, isipokuwa tu ule utaratibu wa kinidhamu hakukaa vizuri. Kwa hiyo tunashindwa kifiqhi kusema huyu hakupata jamaa. Lakini sasa kosa la nani? Kabla ya kumlaumu imamu, Uislamu haukupanga kabisa kwamba imamu peke yake ndio ajue swala alafu maamuma wenyewe waje tu wafunge kama vile tela. Uislamu haukupanga hivyo. Uislamu ulimtaka kila mmoja ajue swala, kila mmoja ajue swala, ila imamu yeye anatangulia mbele kupata kutuongoza. Ni dhana potofu kwamba yule imamu ndiye anatakiwa kujua swala, ila sie maamuma hata kama hatujui, madhal tumo nyuma yake tumefungasha tu sawa sawa. Hapana, dini yetu haiko hivyo. Na daraja 27 zinazopatikana hapa ni daraja 27 za kiujuzi, na ndio maana wenyewe wanatuambia 27 ni zile zile, ila udogo na ukubwa unategemea aina ya jamaa. 27 ni zile zile. Swalatul jamaati tafudhulu swalatal fardhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa inaizidi swala ya mtu anayeswali peke yake kwa daraja 27. Sasa mimi nimewahi mapema, nimefunga na imamu mapema, mwenzangu mwene kaja akakuta rakaa ya mwisho, lakini akinuia maamuma akapata jamaa. 27 za yule na 27 za kwangu ni tofauti, ingawa ni namba 27, lakini 27 za yule ndogo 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 27, mimi zangu kubwa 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 27. Kwa namba ni ile ile, lakini inatofautiana, na ni hali kadhalika kwenye ule ufuataji wa taratibu na nidhamu sasa za ile swala, kwenye kufuata imamu karukui, huyu kachelewa kidogo, imamu kina naye sawa sawa, ni mashakili yote hayo. Ndio maana mwanzo nilisema Mungu atusamehe. Kiukweli wajibu wetu kwa leo sio tu kupita kwenye safu, ni kuweka darasa haswa ili watu wasome dini yao, na Mungu atuongoze, kwa sababu tuna mtihani. Sababu hakuna watu ambao hawapendi kusoma kama watu wa mijini. Watu wa mijini huwa wameshajua kabla ya kusoma. Watu wa vijijini wenyewe wanakuwa hawajui, wanapenda wasome. Sasa hiyo namna ya kuibadilisha jamii kwamba yetu umkute mtu ni mkuu wa kitengo cha maabara Muhimbili, alafu magharibi kunja mguu anasoma Safina, kumpinda huyo kazi. Au mtu ni rubani, Muislamu ni rubani anarusha ndege, alafu eti jioni anasoma Qur'ani kwa imamu wake. Au mtu huyo ni naibu waziri, alafu naibu waziri jioni yuko msikitini anasoma Safina. Kazi. Lakini kidogo dogo Mwenyezi Mungu atatufungua. Nawashukuru sana, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Sana TV.